Ametusamehe mangapi sisi? Mbona leo sisi watu wanapotuuzi tunashindwa kuachilia, tunashindwa kusamehe? Ni kitu gani ambacho Mungu amekutendea wewe? Umesamehewa mangapi na Mungu wako? Leo wewe umeshindwa kumsamehe jirani yako, umeshindwa kumsamehe rafiki yako, umeshindwa kumsamehe ndugu yako. Bwana amekutendea mangapi? Ndugu yangu atakaporudi, adhabu yake wakaletwa watesaji juu yake. Sasa angewekwa lock-up, hakuna watesaji, wakaambiwa hivi, kila asubuhi tandika, kila asubuhi akiamka tandika, alafu atalipa hiyo deni, kwa sababu ulirehemiwa ukashindwa wewe kusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya msamaha inatujengea uhusiano wa mtu na mtu, lakini vile vile nguvu ya msamaha inatujengea mahusiano mazuri na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikwambie, samehe, takasa, wasamehe wenzako, na kanisa la Mungu litaendelea kupendwa na Mungu siku zote, tukiishi kwa maisha ya kukwazana na kusameheana. Hicho ndicho Yesu anakitaka. Sisi ni binadamu, tukiishi pamoja wakati mwingine lazima tukwaruzane, lakini nguvu ya msamaha tukiiruhusu kwetu itaendelea kutujengea mahusiano yaliyo mema. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunatamani Yesu kukufana na wewe. Nguvu ya msamaha ikiwa ndani yetu, kanisa litaendelea, kwa sababu watu watakwazana, lakini wataketi pamoja na kusema Bwana tusameheane. Wanandoa watakwazana, lakini wataketi pamoja na kuzungumza, kila mmoja akinyenyekea na kusema kwamba mme wangu, mke wangu, tusameheane, mambo yaishe, tuendelee mbele. Mungu, ninakusihi roho hii iweke katika mioyo yetu, ili tuwe tayari kuwa na ile nguvu ya msamaha katika mioyo yetu, maana mioyo yetu imejaa chuki, imejaa kutoelewana. Bwana, tunaomba utusaidie, kanisa lako ulilete pamoja na tukutukuze kwa neema yako. Baba, ninakushukuru nikiamini kwamba wewe ni mwaminifu, utatubariki kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu.